Neno maisha inakuwa na mambo mengi sana, na ndani ya maisha kuna vitu vingi sana, na maisha inaonekana haina formula, lakini acha niseme juu ya vitu viwili vyenyewe vinaweza kuvuruga watu kila siku, zinaendelea kuvuruga watu. Juu ya neno la kwanza, juu ya chakula. Watu wengi kama kuko fujo ni juu ya chakula na habari za njaa. Hata ulikula jana, leo tena utakula. Ulikula mchana, magharibi utakula, na baki kunyima chakula unatia mihali, kwa sababu tumbo inaomba kila siku na tumbo haishibaki. Hata akishiba leo, kesho tena atataka. Ni kusema tumbo haina shukrani, nayo ina faire partir kumaisha. Alafu kitu cha pili chenyewe hakisikikake na hakipokelewake kwa kusema tulishakijua. Kila mtu anajua kama kuko kufa, lakini wakati kifo anapiga hodi nyumbani, kila mtu anakuwa na wasiwasi. Hata umekwisha kupata hiyo habari mbele, ikifika tena inakuwa mpya. Na ndio maana inafaa kuheshimia wenyewe walikosa, kwa sababu wanakuwa katika hali moja ya nguvu sana. Tumejifunza hiyo. Kwa hiyo maisha ya Yesu ambayo ilianza na matatizo kwa yeye kukimbizwa mpaka kwenda Misri, inaweza kufanana na maisha yako ambayo kuna mambo mengi tu yenyewe na kufanya wewe uwe katika jangwa. Lakini juu ya hivi vitu viwili nitaka nikukumbushe kama haushibaki. Ukikula leo utataka kula kesho, na haupokeake wala kuzoea habari za kifo. Kikifika tu kinakuwa kinasisimua. Basi Mungu alitupa maisha na alifanya vile vyote viwe, basi tuendelee kumtumikia na hasa kumtukuza kwa hali hiyo na kusema kama Mungu ni mwema kila wakati, japokuwa haiko mwepesi. Bwana